Wajuvi wa mambo hueleza binadamu amezaliwa na hofu mbili tu. Je, wewe hofu yako ni ipi?
Mimi hofu yangu kubwa huwa ni njaa. Nikikaa muda mrefu sijala huwa najisikia vibaya sana na huwa sina amani.
Mimi hofu yangu kwenye maisha ni kumwamini mtu tena, kwa sababu nimewahi kuaminiana na watu tukashirikiana kufanya biashara pamoja, lakini mwisho wa siku tulipofika mwisho wakaniambia kwamba ile biashara ilienda vibaya. Kwa hiyo yule mtaji ambao niliweka na nguvu zote vikafia huko. Kwa hiyo hofu yangu kubwa ni kumwamini mtu na kufanya biashara pamoja ambayo sitakuwa na usimamizi nayo wa moja kwa moja.
Mimi hofu yangu ni kurudia kosa ambalo nishalifanya. Mfano, nimemkopesha mtu hela na mtu yule akanikopesha pesa yangu. Kwa hiyo siwezi kurudia kumkopesha pesa yangu. Hiyo ndiyo hofu yangu.
Mimi hofu yangu ni radi. Kuanzia ule muungurumo mpaka ule mwanga. Mwanzoni nilikuwa naogopa muungurumo, yani kishapiga ile mwanga wa radi, ule muungurumo unakuja kutokea ndo nakuwa nasema ah, aisee nini hiki? Lakini baadaye nilivyokuja kupata elimu kwamba mwanga ndio hatari zaidi, sio muungurumo wa radi wala sio mwanga wake. Kitu kinachoitwa radi mimi nakiogopa sana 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 sana. Kwanza naoga tu ule wa asili, lakini baadaye niliwahi kupata jirani yetu alipata matatizo kwa sababu ya radi. Akapelekwa hospitalini lakini alipoteza maisha.
Nachofia mimi kuna mdudu anaitwa mende. Ai! Yaani nikimuona hata kwa mbali tu inakuwa shida, inakuwa mtetemo.
Wataalamu wa saikolojia wanaeleza kwamba binadamu amezaliwa na hofu mbili za kiasili. Ya kwanza ni ya kuanguka kutoka juu na hofu ya pili ni hofu ya sauti kubwa. Mtoto mdogo ambaye hafahamu chochote na yeye huogopa vitu hivyo viwili, sauti kubwa yani kelele, lakini pia kuanguka kutoka juu. Sasa basi, mtu hujifunza hofu hizi kutoka katika jamii inayomzunguka, mazingira ama uzoefu mbalimbali uliotokea. Wengine wanaogopa wadudu fulani kwa kuambiwa kwamba ni wakali, ama wengine wanaogopa kuzungumza mbele za watu kutokana na ule msukumo ulio ndani. Hiyo ni hofu, lakini sio ya kuzaliwa nayo. Wataalamu wa saikolojia wakaenda mbali zaidi, wameeleza kwamba ubongo wa binadamu hubadilika, yaani anaweza kujifunza na kuacha kitu fulani na kufanya kitu fulani. Mtu anaweza kujifunza na kuziacha hofu hizi. Kama mtu alikuwa hawezi kuzungumza mbele za watu, anaweza kujifunza na kutoa hofu hiyo na kuanza kuzungumza mbele za watu. Hofu yoyote inayokuzuia kufanya jambo fulani unaweza kuishinda kwa sababu hofu hiyo haukuzaliwa nayo. Mimi ni William Kasanga.